Alhamdulillah, mchezo umekwisha. Siku zote wanasema unajua mchezo wa mpira wakati mwingine unakuwa na matokeo katili sana. Tushashika mechi, kosa moja limetugharimu basi wamesawazisha. Lakini kubwa ni kwamba kuna vitu ambavyo ndio mechi yangu ya kwanza mimi leo kama mwalimu. Kuna mambo mazuri ambayo nimeyaona kwa wachezaji ambayo itabidi tuende tukaendeleza yawe mazuri zaidi, na kuna mapungufu ambayo yalijitokeza kwenye mchezo wa leo, basi tukafanyie kazi ili kuhakikisha kwamba mchezo unaokuja au mchezo mwingine unaokuja mbele yetu, yale mazuri tukaendeleza yawe mazuri zaidi, na yale yenye mapungufu tukafanyie kazi yale mapungufu, kama sio kuyaondoa kabisa, basi tuyapunguze kwa kiasi kubwa, ili kuhakikisha kwamba tunapocheza mchezo mwingine basi haya makosa kujirudia yasirudie, ili tuweze kupata matokeo yaliyokuwa mazuri.
Unadhani changamoto hasa ilikuwa katika upande gani?
Ukweli ni kwamba kwenye dakika za mwisho tulilose concentration baadhi ya wachezaji, kwa sababu tunaona ile goli ambayo tumeenda tumeconcede goli hapa la mwisho hili ni concentration. Afu poor communication between defender na goalkeeper wake. Kwa hiyo na vitu hivyo kwenye mpira vinatokea sana. Hakuna mtu anayenuia kufanya kosa. Hakuna mtu anayedhamiria kufanya kosa ili timu yake ipoteze. Lakini ikitokea, mimi kama mwalimu nalichukua tuenda kulifanyia kazi. Yote kwa yote tunashukuru kwa matokeo ambayo yametokea. Twende tukaenda kufanya mazoezi kwenye viwanja vya mazoezi.
Hili limeisha. Mechi inayofuata ni tarehe 3 dhidi ya Mtibwa Sugar. Tunaenda vipi?
Mzuri ni kwamba kama nilivyokuambia, katika mchezo wa leo kuna mazuri ambayo yamefanyika. Tutaenda kujaribu kuyaongeza, kuyabrush yale mazuri zaidi, na yale mapungufu ambayo yamejitokeza tunaenda kuyapunguza kwa kiasi kikubwa, kuhakikisha kwamba mechi inayokuja tunafanya vizuri na tunapata matokeo yaliyokuwa mazuri.
Kila la heri katika mchezo unaofuata.
Asante sana na ubarikiwe sana.